Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Karibu tukae.
Asante. Dada. Naitwa Edson. Na imani wewe ndio rafiki yake mkubwa sana na Neshas.
Ndiyo. Mimi rafiki yake.
Okay, vizuri. Unaweza kuniambia Neshas sehemu alipo?
Hapana. Sijui alipo.
Kwa nini hujui na ikiwa ndio rafiki yake kipenzi?
Sijui kwa sababu toka alivyoolewa sikuwa na mazoea naye kabisa. Mawasiliano yetu yalibaki kwa njia ya simu tu.
Ni kweli una hakika unachokizungumza?
Habari zenu?
Salama. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Nafikiri taarifa za upotevu wa Neshas unao. Na nimekuja kwako, labda kuna kitu ambacho chochote unachoweza kuwa unajua ili uweze kutupa ushirikiano. Lakini nafikiri umekataa kwamba hujui kitu chochote. Mbona unaonekana kama unanidanganya?
Sikudanganyi. Na imani majibu ya maswali yako atakuwa nayo mume wake.
Kwa nini mume wake na kama sio wewe?
Bro, vipi? Kuna shida?
Hakuna tatizo lolote. Dada, nitarudi wakati mwingine.
Kuna nini?
Hakuna chochote kaka.
Una uhakika?
Ndiyo.
Kwa makini.
Kwanza pole sana kwa hali unayopitia nyumbani, Mr. Bullet. Ila mimi nadhani ni mafikirio yako tu. Hivi inawezekanaje mtu umuue na umzike kisha umkute ndani? Hiyo inawezekanaje?
Unajua Kendrick, kama haya mambo hayajakutokea unaweza ongea lolote tu. Hatuko kwenye drama bro.
Unajua hili jambo la kuua pasipo kukusudia, Bullet, lazima ijirudie sana kichwani mwako kwa sababu uliua pasipo kukusudia. Mimi naona tu ni fikra. Hivi Unaikumbuka kitabu cha hadithi ya mwindaji na kibuyu cha asali?
Ndio nakikumbuka. Unataka kumaanisha nini?
Unadhani sauti aliyokuwa anaifikiria mwindaji ni sauti kweli au ni mafikirio yake tu kutokana na tukio?
Kakangu, nisiwe mwongeaji sana, kwa sababu mchuzi wa umbwa huwezi ukaunywa ukiwa baridi kama unavyojua, na jambo limenikaa hapa haswa. Nikiendelea kuongea maneno mengine naweza nikalimeza. Sasa wahenga wanasema mchuzi wa umbwa unaunywa ukiwa wa moto, ukiwa baridi utakushinda.
Una maana gani Shabani?
Kwa niende kwenye pointi. Unafahamu kwamba dadako ana mahusiano na Mr. Gullet?
Hapana, sifahamu.
Dadako ana mahusiano na Mr. Gullet. Na hivi sasa tunavyoongea, mke wa Mr. Gullet kapotea.
Una uhakika na hizo taarifa?
Ni uhakika, kwa sababu hizi taarifa mtu mwenyewe ambaye amenipatia ni mtu wangu wa muhimu sana, hawezi kuniangusha. Na kingine, dada yako anaweza kawa anahusika kwa upotevu wa mke wa Mr. Gullet. Kwa mimi ninachokwambia, kama unavyojua serikali ina mkono mrefu. Usije ipo siku ukawa umetulia hapo ukashangaa wazee wa kazi wamefika. Baba, kule hapa kaliki utaenda kunyea debe. He oh, oh. Kuna kitu itabidi nikwambie. Kule jela kule sio msikitini wala kanisani. Kwa tusitajane. Usije ukakaa ukafikiria baadaye ukaja ukanitaja mimi, sihusiki kabisa. Usije ukanitaja kabisa. Tawakataa. Tawakataa mchana kope. Ha, mimi nimekwambia ujumbe kuna nishafikisha. Dada kwa akaja. Kwa heri. Sasa endelea kukaa hapo, tunakuja kumalizia.
Halo?
Yes, hello.
Niambie Mr. Guledi.
Sio Guledi. Nadhani umechukua namba kwa ajili ya kushindana na mimi. Sawa. Karibu kwenye ushindani.
Halo? Halo? Mbona namba ya Guledi? Nini kinaendelea tena?
Sikiliza bure. Kitendo ulichokifanya kuua na kukaa kimya kitakugharimu. Sasa basi, nenda kwa wazazi wake ukatoe taarifa.